Umegeuka kuwa mkondo wa kuelekezana lawama, kando na kuibua uhasama wa kisiasa na mgawanyiko katika serikali ya mseto, huku swala la ufisadi serikalini likipewa kisogo.
Thank you very much.
Hatua ya waziri mkuu ya kusema kwamba serikali iliyoko kwa sasa yeye ana mamlaka ya kuchuja ama kufuta yeyote kazi, nataka kusema kwamba ni ndoto ambayo haiwezekani.
Sikujua agreement ilisema Raila ni nyapara ya Kibaki. Hii ni serikali imegawanywa 50-50 na Wakenya wote. Hata ukiuliza mtoto wa miaka 2 atakuambia Raila na Kibaki are equal partners in government.
Kwa mara nyingine tena, shinikizo za kumtaka waziri mkuu kujiuzulu zikatamba kote.
Kama anaona kwamba serikali hii imeshindikana yeye kutenda kazi, mambo mawili ni kwamba hajiuzulu ama hakimya.
Sasa yeye anajiondoa kwa nini? Anajiondoa kwa sababu amefukuza wenye walisemekana wamehusika, ama anajiondoa kwa nini?
Kulingana na Miguna Miguna ambaye ni mshauri wa waziri mkuu.
Consultation is only necessary when the president or the prime minister would like to dismiss or appoint from the other side of the coalition. And the provision is very clear.
Mbali na hayo, waziri mkuu amedaiwa kuashiria mapungufu katika uongozi wake kwa kukimbilia usaidizi kutoka nje kila moshi unapofuka serikalini.
Ujanja wa nyani huishia jangwani. I think there is no more tree for him to jump into now.
Kwa upande wake, balozi wa Marekani Michael Ranneberger ameunga mkono hatua ya kuadhibu wanaotuhumiwa kwa ufisadi.
We urge the leaders of the coalition government to work together to ensure that all appropriate steps are taken so that justice is served and the rule of law is respected.
Haya yakijiri, madiwani mjini Mombasa wameunga mkono hatua ya waziri mkuu kuwatimua mawaziri wanaozingirwa na sakata za ufisadi.
Na Raila hakufuta. Raila amemwambia mtu wa step aside.
Kwa sasa suala ambalo kila mmoja anajiuliza ni je, suala la ufisadi limebadilishwa kuwa jukwaa la kutupiana maneno pamoja na kuonyeshana ubabe katika nyanja za kisiasa? Zubeida Koome, KTN Leo.